Cheki hivyo vimali ama posa zilizokuwa zinapelekwa kwa wazazi wa mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Santilia iliyoko wilaya ya Mbeya vijijini, ili wazazi waweze kumtoa binti yao huyo mwenye umri wa miaka 17 anayetarajia kufanya mtihani siku chache kama miezi miwili tu, aache shule na aolewe na jamaa anayeitwa Chande Mwaigaga kutoka kijiji cha Iduda wilaya ya Mbeya vijijini. Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga anasema kwamba jamaa tayari alishamrubuni mwanafunzi huyo wa kike na alikuwa akiishi naye kiunyumba. Kwa hiyo aliwatuma washenga ndugu zake hao watatu waende wakamalize ishu ili kuhalalisha na aachane na shule. Lakini jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata washenga hao na linamtafuta huyo mshikaji anaitwa Chande baada ya kuingia mitini aliposikia tu washenga wake wametiwa mbaroni. Unacheki ving'ombe hivyo, king'ombe hicho, unacheki kimbuzi hicho, unacheki vile vile na blanketi hizo. Alafu mshikaji akakata na 110,000. Hata hivyo, Comrade Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, ametoa onyo kali na kuliagiza jeshi la polisi limsake kwa udi na uvumba jamaa hilo ili litiwe mbaroni na kupandishwa kizimbani, hatua kali za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Haya bwana, angalia namna ambavyo wanawake wanavyofanyiwa ukatili na unyanyasaji. Toa comment zako hapo.
Lakini wazazi wake, ukianza na baba yake na mama yake, hawakuwa na tamaa kama hizo. Maanake wangekuwa wana tamaa ya kupata huyo ng'ombe. Hapa ng'ombe mwenyewe kakonda kama nini, na mbuzi mwenyewe hana maana kabisa, na blanketi lenyewe ili shilingi 5,000 tu, lakini pia hela yenyewe hii shilingi 100,000. Wangeweza kupokea hivi, ingekuwa wametenda dhambi. Lakini kwa hize kamanda wa polisi wa mkoa huyu Chande Juma Mwaigaga lazima apatikane. Lakini sisi tunampa moyo huyu binti arudi shule akasome.